Natambua kuwa sote mimi na wewe tunaifahamu vizuri dawa ya meno ya Colgate. Kutokana na umaarufu wake na matokeo ya kutumiwa na watu wengi duniani, watu wengi wanaitambua dawa hii ingawa hawajui siri kubwa iliyofichwa nyuma ya mafanikio ya dawa hiyo. Colgate ni shahidi wa kimya kimya kutoka wazo hadi kuwa bidhaa. Leo nakuletea historia ya mwanzilishi wa dawa hii ya Colgate. William Colgate alizaliwa Januari 25, 1783 huko Holborn, Kent nchini Uingereza. Safari ya ubunifu ya William ilianza alipokuwa na umri wa miaka 16 baada ya kuondoka nyumbani kwao na kwenda kutafuta kazi katika jiji la New York. Hapo awali alikuwa akisaidia kufanya kazi katika duka maarufu la utengenezaji wa sabuni. Alipofikisha umri wa miaka 19, aliamua kujiingiza katika biashara ya utengenezaji wa sabuni kwa mara ya kwanza baada ya kupata msaada wa fedha kutoka kwa shangazi yake. Hakudumu na biashara ya sabuni kwani alishindwa ndani ya mwaka mmoja tu, lakini hakukata tamaa kabisa. Siku moja William Colgate alipokuwa anasafiri alikutana na rafiki yake mmoja ambaye alikuwa ni Mkristo na alimweleza mengi kuhusu maisha yake na matarajio yake ya siku za usoni. Rafiki yake Mkristo alimwambia na kumshauri kwamba uwe mtu mzuri, toa moyo wako kwa Kristo, mpe Mungu yote ambayo ni yake, tengeneza sabuni kwa uaminifu, toa dhaka kamili. William alipata hamasa kubwa katika utoaji wa dhaka kwa sababu alitambua kuwa Mungu ndio mtoaji wa yote. William Colgate alibatizwa Februari 1808. Colgate akawa shemasi na akaendelea kujitoa sana kwa ajili ya imani yake na kanisa. Siku moja William alikuwa akisoma Biblia, Agano la Kale, Mwanzo 28 fungu la 20 hadi la 22 kuhusu kiapo cha Yakobo. Kiapo cha Yakobo kilimpa changamoto William, naye alifanya kiapo kama hicho hicho. Ikambidi kutoa dhaka kamili na kutumia sehemu ya 10 ya faida ya biashara yake kutumikia kwa Mungu. Mwaka 1804 akiwa na umri wa miaka 21, William alipata kazi kwenye kampuni ya Chandos Cereal, ambapo alikuwa na lengo la kuwa na mawasiliano na wafanyabiashara katika miji mingine ambayo ingemsaidia kujianzisha katika biashara na kuhakikisha kuwa na mafanikio makubwa. Mnamo mwaka 1873, kampuni ya William Colgate ilianzisha utengenezaji wa dawa ya meno yenye harufu nzuri. Dawa hii ilianza kuuzwa katika mitungi na miaka 23 baadaye kampuni hiyo iliuza dawa ya meno ya kwanza kwenye chupa iliyoitwa Colgate Ribbon Dental Cream. Kampuni hii iliendelea kujizolea umaarufu na kusambaza bidhaa hii ya dawa ya meno duniani kote mpaka mimi na wewe ikatufikia. Mpaka kufikia mwaka 2018 kampuni hii ilikuwa ishatoa ajira zaidi ya 34,500 katika kiwanda chake. Kwa sasa kampuni hii inajulikana kama Colgate Palmolive Company na ikiongozwa na Lani Cooke. Dawa hii imekuwa maarufu tangu wakati huo na sasa ina zaidi ya karne moja sawa na miaka 140. Bidhaa hiyo bado ina soko kubwa, sio Marekani tu bali hata dunia nzima. Hakuna asiyejua dawa hii ya meno ya Colgate. Kweli usiopingika kwamba Bwana William Colgate ameacha alama kubwa sana duniani, ambayo tunasema kuwa ametimiza kiapo cha Yakobo alichokiahidi kuwa atakitimiza kwenye uso wa dunia hii. Naamini utakuwa umejifunza vingi kwenye nakala hii fupi ya Bwana William Colgate. Kwa nakala zingine zaidi usisite kusubscribe na kulike chaneli hii. Kumbuka, haupo kwa ajili yako ila hupo kwa ajili ya watu wengine. Asante kwa kutizama chaneli hii ya Chibuga Media.